Wa mkoa, kwanza na kuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi ngumu unayoifanya. Mimi kwa majina yangu naitwa Julius Joseph Shelutete. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimejenga shule, bweni la shule ya Kipoku Secondary School ambalo sijalipwa hata shilingi moja kati ya milioni 69. Nikajenga madarasa ya Kipoku ambayo ilikuwa ni milioni 60, nikalipwa shilingi milioni 49, ikabakia shilingi milioni 11. Mheshimiwa, nikajenga bweni la Moita lenye vyumba vitano na lenyewe nikalipwa shilingi milioni 18, ikabakia shilingi milioni 45. Lakini pia mheshimiwa, nikajenga jengo katika kata hii ya Meserani, jengo ambalo niliambiwa kwa taarifa za mheshimiwa diwani ambaye yuko hapo mbele na mwenyekiti wa kijiji kwamba tujenge hilo jengo, baada ya kumaliza hilo jengo ili shule iweze kupelekwa pale. Kweli mwaka 1918 tukajenga lile jengo. Nilipewa milioni kama sio 7 ni 9. Tukamaliza lile jengo. Baadaye ikaletwa shule
2019 au
2018.
2018?
Ndio. Baada ya kumaliza lile jengo mheshimiwa, kweli shule ikaletwa pale. Kwa hiyo shule iko pale na inafanya kazi. Kati ya hizi shule tatu ambazo zimetajwa na mheshimiwa mwenyekiti, ni mojawapo ya hiyo shule ambayo imetoka ile eneo. Lakini lililetwa kwa sababu mimi nilijenga lile jengo na TAMISEMI walipokuja wakabariki pale, shule ikajengwa. Mimi sijalipwa fedha zangu mpaka leo. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimejenga jengo la zahanati eneo la Meserani. Baada ya kujenga ile eneo kuanzia mwaka 2021 tukajenga ile eneo, akaja mwenyekiti wa halmashauri akatuambia pesa yenu inakuja mwisho wa mwaka. Tukasubiri ile pesa, tukaendelea kujenga ile jengo, nikachukua vifaa kwenye kampuni ya 5J Building Material Supply, tukajenga ile jengo mpaka likafikia hatua ya umaliziaji, likiwa limebakia kupauliwa. Juzi mwezi huu wa 4 zililetwa milioni 20 kwa ajili ya jengo lile. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya kufika pale nilivyoitwa na mtendaji wa kata, akaniambia bwana, fedha zimekuja, kwa hiyo tunatakiwa tuendeleze hili jengo. Unadai milioni 19. Utalipwa fedha zako, lakini jengo hili liendelee. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa masikitiko makubwa, jengo lile pale akawekwa mtu mwingine akamalizia kupaua, mpaka ninavyoongea na wewe jengo lile linaendelea. Lakini mimi sikupewa hata shilingi 10 iliyopandisha jengo mpaka kufika pale. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimeshtakiwa na kampuni ya Tanga Cement kwa sababu nilichukua simenti zao zaidi ya 800 kwa ajili ya kazi hizi hapa. Nimepelekwa mahakama ya mwanzo iliyoko kule Naboishu na nimetakiwa kulipa na nimeshaendelea kulipa. Nimeuza fuso yangu nikalipa, mpaka sasa nimebakiza kulipa shilingi milioni 8 na laki 5 ambayo nadaiwa na kampuni ya Tanga Cement. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimefanya kazi nyingi katika wilaya hii ya Monduli, lakini kwa sasa nimefika mahali sihitaji kuomba kazi katika wilaya hii kwa ajili ya maneno ambayo siwezi kuyatamka, yanaumiza moyo sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, juzi nilimpigia mkurugenzi. Kama wewe mkurugenzi, nimekuja huko mara nyingi, nisaidie hata milioni 20. Kuna benki wananidai, document nayo hapa. Nimedaiwa kwa muda mrefu. Nyumba yangu ya kwanza iliuzwa. Leo wamekuja wanataka kuuza nyumba ambayo wanakaa watoto wangu. Kwa roho inaniuma sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa kweli ilibidi juzi nitoe gari yangu aina ya V8, nikaitoa ile gari yangu ili kuepusha nyumba ya watoto wangu. Nikaenda kuiweka rehani kwa dada mmoja pale mjini anaitwa Cash Point. Nikachukua shilingi milioni 30. Nikaenda kuwalipa wale benki, kabakia shilingi milioni 11. Baada ya kuwapa wale, ndio gari yangu iko kule, kwa hiyo iko kwa ajili ya riba ambayo ni 20% ya ile fedha ya milioni 30 kila mwezi. Huu ni mwezi wa tatu unaenda, riba imezidi kupanda, yule dada ananisumbua, hata ukitaka kila kitu nitakuonyesha mkuu wa mkoa. Nimefilisika, nimerudi nyuma. Kwa kazi hizi ambazo sijalipwa mkuu wa mkoa, nimepata maumivu ya moyo, nikatibiwa hospitali ya Jakaya Kikwete kwa muda wa miaka 3. Nimefanyiwa operation ya moyo. Nimekuja nikamweleza mwenyekiti wa halmashauri. Kila nikija nikieleza mimi sina ninachopata. Lakini kilichoniuma kikubwa ambacho kimepelekea leo nije mbele yako ni baada ya kuona fedha zimeletwa na mimi sikupewa tamia na ile kazi akapewa mtu mwingine. Nikiuliza naambiwa maelekezo kutoka kwa mkurugenzi yamesema tumpe mtu mwingine, wewe hutaki kupewa kazi katika wilaya ya Monduli. Nikasema wema wangu ndio ulioniponza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimeteseka kwa muda mrefu sana. Hii afya yangu unaoniona ni Mungu amenirudishia kwa ajili ya utukufu wake.
Mpaka sasa nimeshindwa kufanya mambo mengi. Ukipita Ngaramtoni ya chini utaona nilikuwa na maroli mengi sana. Mengi yamebaki pale sijayauza kwa ajili ya familia yangu, lakini mengine yameangukia Roksare na sijalipwa kabisa hizo fedha. Kwa sasa vifaa vya 5J Building Material Supply ambavyo vimesupplywa kwenye shule za Monduli ni shilingi milioni 83 ambazo taarifa hizi ziko mkononi kwa mkurugenzi. Kila mkurugenzi nimeshapeleka barua zaidi ya 30 na zote ninazo, lakini sikuwahi kupata majibu. Kipekee nimshukuru mkurugenzi wa sasa ambaye amenipa majibu na kushughulikiwa kwa baada ya kwenda TAMISEMI nikamwona katibu mkuu, naibu katibu mkuu akapiga simu kwa afisa elimu wa Monduli Sekondari. Baada ya hapo kuja ndio nikashughulikiwa nikapata certificate. Certificate hizo hapa, hizi hapa ninazo ambazo majengo yana miaka 6 7, lakini ilikuwa milioni 205. Sasa kwa ajili ya kukatwa certificate hizo hapa nina kiasi certificate yenye thamani ya shilingi milioni 171. Na ukijumlisha vifaa ambavyo ninadai ni milioni 83. Ukijumlisha na kuja milioni 200 karibu na 50 na kitu. Lakini mheshimiwa, nikamuuliza engineer, unakataje certificate retention wakati majengo yana miaka 6 7 yanatumika? Akasema utaratibu ndio unavyofuata. Mimi nikasema sio mbaya, nipewe hicho kitu kidogo, baada ya muda nitaandika barua kuomba kupewa hizo retention zangu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa masikitiko makubwa ninakuomba unisaidie. Watoto wangu walikuwa wanalia kwa sababu walikuwa wanampoteza baba yao. Mheshimiwa Isaac anafahamu, diwani wa Meserani anafahamu, mwenyekiti Lekinyi wa Kipoko anafahamu, wote wanafahamu. Baada ya hapo, ambacho kimeniuma zaidi, Mheshimiwa DC ambaye alikuwa anaitwa Mwaisumbe, nakumbuka kwa jina moja tu, wakachangisha fedha zaidi ya milioni 400. Wakatoa malipo yale wananchi wasitulipe sisi. Wakasema malipo hayo yaende halmashauri ya wilaya ya Monduli, alafu wazabuni wote walipe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika malipo hayo sikufanikiwa kupata hata shilingi 100, zaidi ya kufanya kazi ambazo baada ya Rais Magufuli kutamka elimu bure, wanafunzi wakawa wengi, mabweni ya kulala yakawa hamna, madarasa ya kusomea yakawa hamna. Sisi tuliojitolea haya ndio tunaoyavuna. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nisikupotezee muda, naomba msaada wako babangu, ili tu mali yangu hata kile kijumba ninachoishi kisije kikauzwa. Magari ya watoto yameuzwa, lakini kile kijumba tu kisije kikauzwa. Nakushukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mkurugenzi tujibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli toka nimehamia halmashauri ya wilaya Monduli, ndugu yangu hapo amekuwa akifuatilia madeni yake. Naomba nikuambie Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto niliyokutana nayo kama nilivyodokeza awali ni madeni, kwamba kulikuwa na makubaliano wanaingia kwenye vijiji au kata kwamba hao wazabuni wajenge, wananchi watachanga fedha, na hayo makubaliano yalifanyika kwenye baraza la madiwani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio
Mkurugenzi ameenda mpaka kwa katibu, naibu katibu mkuu TAMISEMI, kapewa mpaka certificate, mmekata mpaka retention ya pesa yake, mnamlipa lini? Ndio swali langu. Yaani kuturudisha kwenye mchakato, ana nyaraka mpaka nyumba yake imeuzwa, ameuza gari lake, ameugua na ugonjwa wa moyo kutokana na madeni anayodaiwa, hela yake mnamlipa lini? Ndio swali.
Ndio nilikuwa naendelea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba fedha hizo.
Ndugu zangu, Bwana Mungu wangu awabariki. Tutaonana siku nyingine.